Unamtreat venye anafaa nini, unamshika vizuri kama nini, kama your lover. Kwani usipomshika vizuri, kitu cha kwanza lazima atajitoa nje. Obvious. Atajitoa.
Kuna watu wengine ukimwambia style fulani anasema yeye ni Mkristo. Unaona, utasemaje hilo?
Hiyo ni shauri yake.
Niko na swali rahisi. Kati ya mwanamke na mwanaume, nani anacheat sana kwa relationship?
Mwanaume.
Eh?
Mwanaume.
Kwa nini?
Sasa hapo ndasemaje shwari kwa nini? Oh, this because unaona mwanaume kuna venye anaweza tuseme sasa amejitoa ameenda kitu kama job, ameenda amepata na mrembo mwingine smart sana kuliko bibi yake, anatake advantage, anasema wacha ni crush huyu, ani crush huyo.
Eh. Yeah.
Hata fike mahali hata utapata huyu mwanaume amelala, ameenda tu kulala kwa hiyo dem mpaka hata anamlipia nyumba. Unataka unaona ametake advantage. It's like ameona bibi yake si mtu, mwanamke wake si mtu. So what I can say, wanaume ndio cheat sana.
Okay. Kuna style pengine ya kwa sababu nasikia wengine wanasema ni kwa sababu aniridhishi, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya vitu mingi naona watu wa... Okay, sasa kuna style ambayo mwanamke pengine ukiadjust umpe vizuri, huenda hawezi enda nje.
Hapo sasa.
Which style? Style pia ina affect.
It's like this. Okay, to we ladies, naweza sema tunaweza cheat cause tuseme sana sana, okay, what you call love. Love inaweza kuwa in many different types. Okay. Na vile unaweza kuwa uniridhishi kwa kitanda, sawa? Tukienda kwa bed, you are not, I'm not satisfied with you. Hapo lazima tenda nje. Lazima nitatafuta mwenye ana satisfy kwa kitanda. Unaweza kuletea kila kitu kwa nyumba, everything, ma TV, manini, kila kitu, but you are not satisfying me in bed. Hapo hakuna love, so I have to cheat you.
Okay, oh my God, oh my God, oh my God. What about money? Kama kupati do.
Money, money, oh.
Does money also matter in a relationship?
It matters, but si sana.
Eh.
It matters.
So what matters most to make a relationship ikuwe successful?
All of them. Money, should I money and love.
Money and love. Which tribe in Kenya yenye ukipata huyo mwanaume anasema huyu simwachi? Tribe.
The Kamba, Wakamba.
Wakamba, Kamba men, Kamba men.
Yeah.
Why?
They don't cheat.
Eh? They don't cheat. Kamba men don't cheat.
They don't cheat. They don't cheat.
Kamba men don't cheat.
Unasema kina nani wewe?
Yeah? Ah, mimi sisemi, ni maoni yako, maoni yako.
Unasema maoni yangu kama guys.
So okay, so finally, which is style? Kwa sababu naona kama style pia ina matter for sexual satisfaction. Which position is best ndio wanawake ndio tujue hii story ya kucheat ishe.
Flat style.
What? What? What?
Eh, flat style.
Flat style.
Kwani?
Hiyo inakuwa kifo ya menda. No.
Kwani nataka niseme style gani?
Flat style.
Yeah, flat style. Pa!
Eh.
Jiga.
Eh. Okay. Now being serious, like what advice unaweza pea couples?
Like niko serious sana.
Because now unajua pia viongozi na children wanatoka kwa ndoa, si ndio? So ndio society kuwe poa, lazima tukuwe na decent family, si ndio? So what advice can you give couples?
The only advice is that you have to be faithful and God fearing couples. Amaje kucheat kwa nini, kwa ndoa, kwa relationship. Hivyo tu.
Okay, can we legalize, tuseme tu badala ya kusema una cheat ama haucheat, can we legalize cheating? Tuseme tu we ukipata mali safi anguka nayo and come apologize later. Unaonaje?
Hakuna kitu kama hiyo. Unaanguka nayo aje uko na bibi kwa nyumba.
Kama akusatisfy on bed lakini hutaki kumwacha, so useme tu mimi nikipata huko nacheza lakini asijue. Is it okay?
Tunamtreat venye anafaa nini, unamshika vizuri kama nini, kama your lover. Kwani usipomshika vizuri, kitu cha kwanza lazima atajitoa nje. Obvious. Atajitoa.
Kuna watu wengine ukimwambia style fulani anasema yeye ni Mkristo. Unaona, utasemaje hilo?
Hiyo ni shauri yake.
So utamwacha at least ucheze nje. What do you think?
Siwezi mwacha.
Eh?
Lakini nampea advice.
Eh.
Eh.
Okay, so thank you so much for watching, guys.